Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV Weekend. Je, umewahi kusikia kuhusu baa na mkahawa ambao unaelea baharini? Ni muundo wa kipekee ambao unapatikana kisiwani Lamu, kitovu kikuu cha utalii katika eneo la pwani ya Kenya. Kevin Mutai na taarifa kamili.
Ukitazama kwa umbali utadhani ni nyumba kwenye ufuo wa bahari, lakini unapofika hapa unagundua kwamba ni jengo linaloelea juu ya maji na yenye muundo wa kipekee. Ni jengo lenye baa na mkahawa lililojengwa mwaka 2007 na raia wa Uingereza aliyekuwa amezuru kaunti ya Lamu kutalii. Hapa kuna chumba cha watu mashuhuri au VIP, sehemu ya kuketi, jikoni na hata sehemu za watu kujisaidia. Inagharimu kati ya shilingi 200 na 500 kufika hapa kwa kutumia boti.
Ina involve a lot of science, na mtu kama hana hiyo ujuzi hakuna mtu mwingine anaweza kuja kutengeneza ingine. Sasa kwa mfano, kila mtu anakuja hapa anasema naweza taka kuona muundo kama hii mahali ingine, lakini ile ujuzi hatuna watu wengi ambao wana hiyo ujuzi ambao ulitoka nje.
Hoteli hii imewavutia maelfu ya watalii wakiwemo wa humu nchini na hata wa kigeni wanaofika hapa kujipa raha. Ina uwezo wa kustahimili uzito wa watu 40 au hata zaidi, lakini kwa sasa idadi ya watu imepunguzwa kutokana na masharti ya kukabili ugonjwa wa korona.
Kuna watu wanakuja na mishipi yao wanavua samaki, na tuna encourage wakuja wavue. Wakivua ule samaki huwa tunawapikia bure, kwa sababu inampatia ile morale ya kuja tena kuvua, na inakuwa kama ni mchezo ama ni hobby. Wengine watakuja hapa jioni wakati kuna jua, wanakuja wanaketi hapa wanaangalia hiyo sunset. Lamu sunset wakati wa jioni kwa ufuo inakuanga ni kivutio pia kubwa cha watalii. Wengine watakuja saa ingine wanajua kuogelea, anataka kuogelea hapa.
Ukikaa pale ndani kwa maji uko ni kama uko kwa basin ambayo iko kwa maji, so wanajisikia kwa comfortable. Hata mimi sometimes huwa najisikia kuenda pale, naenda wakati wangu wa kurelax na relax pale.
Homa ya korona imeyumbisha sekta ya utalii eneo hili, na Frida ni mmoja wa wadau ambao wanategemea pesa zilizotolewa na serikali ili kukarabati maeneo ya biashara.
Corona ilipoingia sisi 90% tunategemea utalii. Na kama kwa mfano saa hii Lamu, kama hakuna mgeni ambaye anaingia hakuna biashara kabisa. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kama saa hii utakuta kwamba kuna shughuli zingine zinaendelea Lamu, kama za port ama za mambo mengine inafanyika, utakuta sasa tuko na wageni kidogo kidogo.
Maafisa kutoka mamlaka ya masuala ya bahari nchini kila mara wanakagua mkahawa huu kwa ajili ya usalama wa wateja. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.